Karibu sana hapa tujadili kuhusiana na mengi ambayo yanafanyika kule Kisarawe, ikiwa ni moja kati ya wilaya ambazo zinakuwa kwa kasi hasa ikipakana na jiji la Dar es Salaam. Na tutafahamu kwa kina kuhusiana na mengi ambayo yanafanyika huko, ikiwemo fursa mbalimbali, lakini nafasi pia ya makundi mbalimbali kama vile vijana, wanawake katika kuleta maendeleo katika wilaya ya Kisarawe. Na katika hilo leo tuna mahojiano maalum na tunazungumza hapa na mkuu wa wilaya ya Kisarawe Petro Magoti kuhusiana na mwelekeo wa maendeleo ya wilaya hiyo. Karibu sana Mheshimiwa DC.
Nashukuru sana.
Karibu sana Mheshimiwa DC wa kimataifa.
Asanteni sana sana kwa mwaliko. Wanasema ukialikwa alikika.
Tunakushukuru manake kutoka Kisarawe mpaka hapa kidogo kuna kaumbali, lakini umeona uje uzungumze na wana Kisarawe kupitia chombo chetu, lakini pia uzungumze na Watanzania.
Ni kweli. Mimi nashukuru sana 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 kwa mwaliko wenu. Unajua kuna watu wengi, lakini kwa nini Magoti? Na mimi nikasema basi mmenipa leo auti ya kuja mjini, kuja Dar es Salaam.
Kabisa.
Kwa hiyo nashukuru
Karibu.
Shukran sana.
sana.
Katika mfumo wa uongozi wa nchi yetu ni wazi kwamba tuna serikali kuu, lakini pia kuna ngazi za serikali za mitaa. Kuna viongozi wa halmashauri, viongozi wa wilaya, viongozi wa mikoa. Katika mchakato wa kuleta maendeleo ama katika mchakato wa kuleta mabadiliko ya kuboresha hali za watu, inaweza ikafanywa na kiongozi katika ngazi yoyote ile. Aliyepewa dhamana ya kuwa mwenyekiti wa kijiji ama mwenyekiti wa serikali ya mtaa anaweza akafanya mambo ambayo yakaleta mabadiliko kwenye eneo lake. Hali kadhalika katika ngazi nyingine kama vile ngazi ya wilaya, ngazi ya mkoa. Tumeona mambo ambayo yamekuwa yakifanyika Kisarawe hasa katika kuhakikisha kwamba wakazi wa Kisarawe wanapeleka watoto wao shule na kuhakikisha kwamba hawa watoto hawaachishwi masomo wakiwa katika umri mdogo, kwa kigezo kwamba hawa watoto wanakwenda kuozeshwa ama wanakwenda kuolewa na vitu kama hivyo. Ni masuala ambayo yamekuwa yakifanyika kama utamaduni, lakini tumeona ndugu Petro Magoti kama mkuu wa wilaya hiyo anabadilisha hali ya mambo na kukabiliana na utamaduni huo, na hivyo basi wakazi hawa wa Kisarawe wakihimizwa kuhakikisha kwamba wanazingatia swala hilo, na bila shaka moja kati ya alama ambazo pengine utaziweka Kisarawe ni kuhakikisha kwamba watoto wa Kisarawe wanapata elimu, pamoja na mambo mengine ambayo unayafanya ambayo pia tutayaangazia hapo baadaye. Lakini kwa ufupi tu, wewe pia ni kwa nafasi yako ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya. Tuambie tu hali ikoje Kisarawe hasa tukizungumzia swala la ulinzi na usalama, lakini pia hali ya maendeleo au hali ya wananchi kwa ujumla.
Nashukuru sana. Nigusie kidogo kwanza kuhusu elimu. Miongoni mwa Mheshimiwa Rais ana vipaumbele vingi sana ambavyo ametoa pesa nyingi sana, na miongoni mwa vipaumbele ni elimu. Sasa nilipofika Kisarawe baada ya kuapishwa tarehe 14 Juni 2024, nilianza kwanza kuisoma wilaya, nikakaa na watendaji wa vijiji, watendaji wa kata, maafisa tarafa, wakuu wa taasisi, maafisa elimu, na kila taasisi au sekta inakuwa inakuja na changamoto na ripoti. Kwa hiyo nilifika kwenye upande wa elimu nilishangaa sana. 2023, 2024 takwimu walionipa afisa elimu, wanafunzi 812 waliacha shule. Hiyo ni Kisarawe. Sasa 812 nikaenda kwenye changamoto, lazima kuwe na visababishi. Kwanza tukaona umbali, lakini pili ni utamaduni wa Wazaramo. Na kwa mfano Wazaramo wana msimu wao wa kuchezesha watoto ngoma. Mtoto anakalizwa ndani miezi mitatu minne. Kuna mmoja rafiki yangu ni mkuu wa mkoa, alivyoona ile hatua naifanya akanambia, DC, mtoto wa dadangu amewekwa ndani miaka miwili na yeye hakujua. Alivyotolewa nje kutembea kwenyewe alikuwa yani anakanyaga anaona kama ni tofauti. Kwa hiyo sasa tukaweka mikakati mizuri sana ya Kisarawe, kwa sababu Mheshimiwa Rais tuna shule nyingi sana 132. Kwa hiyo tukasema sasa wanafunzi wale ambao wako kwenye mwaka wa masomo wa mitihani form 2 Na form 4 wote tuweke hostel.
Ndio.
Na tumshukuru Mheshimiwa Rais amejenga hosteli nzuri sana. Nimeenda sehemu moja inaitwa Kisangire, kuna hosteli inabeba wanafunzi 160, lakini walioko hosteli ni watoto watatu. Na hosteli ni nzuri, iko kila kitu, magodoro wameweka tiles, kila kitu. Kwa hiyo ni ule msukumo, wengi wamepanga wameishi mageto. Kwa hiyo nikaja na kitu kina operation inaitwa achia geto hamia hostel. Sasa watu wangu Wazaramo wakasema hatuna magodoro, hatuna pesa ya kununua magodoro. Lakini ukipiga bajeti ya mtoto aliyepanga kwa mwezi ni shilingi 80,000 mpaka 120,000. Kwa sababu analipa chumba shilingi 10,000, analipia umeme, ananunua mkaa, anajipikia, na hapo alipopanga wengine wameolewa. Yaani unakuta kijana anafanya kazi za shamba alafu anaishi na mwanafunzi. Wengine wakitoka shule wanacheza singeli, kwa hiyo muda wa discussion haupo. Kwa hiyo tukamwomba Mheshimiwa Rais akatusaidia magodoro ya kutosha sana na taasisi nyingine. Kwa hiyo tukagawa wanafunzi magodoro karibia kwa wanafunzi wengi sana form 4 na form 2.
Ndiyo.
Na aliyekuwa ambaye nikamwambia asiyehamia hosteli, aliyepanga, aliyempangisha mwanafunzi na mkamata, mwenye mzazi na mkamata, mwanafunzi wenyewe na mkamata, na wale waliopanga kwenye ile nyumba na mwanafunzi yuko pale, wote na wakamata ni watumiwa, wanaishi na mwanafunzi. Kwa hiyo ilisaidia asilimia kubwa sana. Kwa hiyo asilimia kubwa hosteli zikajaa. Lakini kuna wazazi wengine kwa kweli ambao walikuwa hawana uwezo, unaona kabisa unaenda unafanya research kupitia kwa watendaji wa vijiji na wakata, hawana uwezo wa kulipia chakula. Tulipeleka chakula, mliona, tuligawa mchele, tuligawa maharage, kila kitu. Wengine tulipeleka mpaka mashuka.
Aha.
Na kwa hali hiyo imehamasisha, imeleta kwa mwaka huu kwa mara ya kwanza Kisarawe hatuna form 6 matokeo imetoka, hatuna division 4 wala 0. Kwa hiyo kwa hatua hiyo sasa naenda kuondoa 3, tunataka division 1 na 2, na inawezekana
Kwa shule zote za binafsi na umma.
na umma zote sisi, yani maelekezo iwe private iwe serikali, wote ni kwa hostel.
Sasa DC, kwa sababu nilitaka tu kwa kuanzia nijue tu hali ya Kisarawe hasa kwa upande wa ulinzi na usalama na mambo mengine kwa ujumla wake, lakini kwa sababu sasa umeanzia kwenye elimu, nafikiri sasa tubaki hapo hapo na moja kati ya changamoto kubwa pia ni wanafunzi kupewa ujauzito na katika moja kati ya tumewahi kusikia pia ukilizungumzia hilo Hilda, labda tujikumbushe tu katika moja kati ya matukio ambayo DC Magoti alizungumza ni kuhusiana na hali ya wanafunzi kupewa ujauzito.
Kuna kesi mbili hapa kijijini. Kuna watoto wawili wamepigwa mimba hapa, halafu mmenyonga. Nilishawaambia hamfichi serikali. Sisi pale wa kushirikiana kamati ya ulinzi na usalama na halmashauri, watoto 22 tumewapa vifaa kwenda shule, wengine wameondoka leo, wamefaulu kwenda form 5, wamepata division 1. Tulisema mzazi yoyote ambaye hana uwezo wa kumpeleka mtoto shule aje, wamekuja. Sasa hapa kuna vijana, watoto hawa wawili wamewapatia mimba, wazazi na viongozi mmenyonga nyonga hii pa. Nimetoka hapa, mtu mmoja akaniambia DC simtaji, na huyo mtu kuna 100,000 yako kwa kutoa taarifa, takuchapa 100,000 yako. Nilishanaambia wewe niletee ubuyu, mimi nakulipa. Wakati tunaendelea kuchakata, wazazi wa hao watu wasimame hapa, tujadiliane, tunaelewana? Tunataka watoto wasome. Ndio wewe bana. Aya, mpe mic, mpelekee mic. Wewe sina shida na wewe, nitakachokuuliza wewe nijibu, usaidie serikali. Alikuwa anaanza kidato cha 5 mwaka gani?
Mwaka huu.
Mwaka huu. Afisa mtendaji wa kata hiyo kesi anaijua?
Bado.
Afisa mtendaji wa kijiji?
Haijui hiyo kesi.
Kwa hiyo mlizima kimya kimya.
Kuzima kimya kimya ndio nikopo nahangaika ili nijue ufumbuzi nitafanyeje.
Mtoto amepewa mimba lini?
Sijui ana miezi mingapi namuona
Mimba sasa hivi na miezi mingapi?
kama 4.
4. Ina maana jamaa alikuwa anamla mtoto wetu akiwa shule.
Hapo sifahamu mwenyewe jinsi wanavyotembea matembezi.
Nyumbani kwako ni wapi?
Pale
Haya, nani askari mmoja aenda, kijana mmoja akamlete Kurwa.
Haya, ni namna tu ambavyo amekuwa akishughulikia changamoto hizo. Mfumo huu ambao wanatumia DC ni kama yani kama utani utani hivi, lakini unasaidia, sio?
Kwanza huu mkutano nilivyofika nyumbani ndo napata taarifa kijana aliyempa mimba huyo binti alikuwepo hapo
Kwenye
Kwenye mkutano.
Kwenye mkutano, na alikuwa nyuma, vijana wenzao walimficha.
Na wewe ulikuwa hujui?
Sikujua, iliniumiza sana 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 sana.
Pale pale ungemchukua pale pale.
Pale pale ningeondoka naye. Yaani iliniumiza sana. Na mimba Kisarawe, swala la mimba liko juu sana. Na kibaya zaidi, wazazi hawatoi ushirikiano mtoto akishapewa mimba.
Kwa nini?
Yaani ni kwamba kwanza wanaogopa lawama, lakini la pili, mimi Mungu anisamee, Wazaramo wanapenda sana pesa. Mtu anasema Wachaga wanapenda pesa. Wachaga wanatafuta pesa, lakini Wazaramo wanapenda pesa. Kwenye pesa Mzaramo anamkana kabisa ndugu yake na hakupi taarifa akishapewa hela. Hatoi kabisa. Na mimi pale natumia pesa ili kurahisisha kazi yangu. Sio kwamba na hela, lakini niweze kusaidia.
Na hiyo hela unatoa hela yako mfukoni au ni bajeti ya
Ni ya kwangu tu. Kwenye ofisi ya DC kuna hela inaitwa OC ya matumizi ya kumrahisishia DC kufanya kazi zake. Sasa ukiamua sasa kazi yako iende vizuri, unachukua ile sasa, ile ndio nasema kutosheka, kutokuwa na tamaa, unaitumia ili mambo yako yaende. Kana kuwepo na kafungu kako ambako Mheshimiwa Rais kila DC anako nchini. Kwa hiyo mwenyewe sasa unaamua uitumieje. Kwa hiyo mimi nimeona ili kazi iende na kusaidia jamii.
Ambako kanaweza kuwa kama shilingi ngapi?
Sasa unajua ni siri ya mtu, ni kadogo tu lakini kakutosha ka ujamaa.
Maana hizi laki laki watu wengine wanaweza kuwa na wasiwasi, mbona kama zinaweza kuwa nyingi sana hizi.
Hapana. Hapana. Kwa mfano mimi kwa wiki nafanya mikutano 4, naenda site. Sasa ukipiga 4 mara 7 si 28. Sasa sio rahisi kila mkutano unatoa laki. Kwa hiyo tuseme unaweza ukatenga milioni 1, milioni 2, sio mbaya. Kwa sababu anayekupa pesa amekupa ili utumie wananchi wake.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nikitumia kwa ajili ya wananchi wake sio mbaya. Pesa zote kikatiba ni za rais. Na yeye amenipa.
Na njia
Kwa hiyo sasa mimba Kisarawe ni nyingi sana na wazazi hawasemi kabisa. Huyu mtoto amefaulu, amepata division 1 ya point 8 kwenda form 5 na amefaulu kwenda shule ya Joketi, ni one the best school Kisarawe kwa nchi nzima. Mmoja amefaulu kwenda Ruva na division 2.
Okay.
Huyo mwingine ana miezi, mimba ina miezi 4. Sasa kwa nini uliza mwenyekiti wa vijiji? Ili nijua kama viongozi wa vijiji walijua na wakata hawakuchukua hatua, kwanza wale wote ningewakamata. Ningekamata mwenyekiti wa kijiji na mtendaji, kwa sababu wewe ni sehemu ya serikali.
Ndio.
Lakini hao tayari wako kwenye taratibu za kisheria zinaendelea. Na kitu kingine unaweza kukuta binti amepewa mimba alafu kijana anamwahidi nitakuoa. Kwa mfano huyu hapa mama aliongea. Mama aliahidiwa na kijana aliyempa mimba akasema huyu nitakuwa natoa matumizi kila wiki. Kwa hiyo mama akaona huyu badala ya kwenda shule naletewa matumizi atasaidia familia. Kwa hiyo akawa minyuti. Mimba ina miezi 4 tayari. Ina maana sasa kwa hali hiyo mtoto baada ya kumaliza shule pap akapata ujauzito. Kwa hiyo hiyo na, lakini kitu kingine kuna kesi moja ambayo mama alikuja.
Kwa hiyo kwa ujumla hili ulimalizaje sasa hili?
Hilo sasa hivi tayari tumesha mmoja amekamatwa mwanaume, lakini mmoja amekimbia. Sasa tunembana tajiri wa yule kijana aliyemleta kwa ajili ya alikuwa anafanya kazi kwake. Kwa hiyo tumempa nafikiri siku 14 yule kijana ameshapatikana. Yani kwa mfano unafanya kazi ya zamu alafu ukafanya uharibifu hapa, wewe ukatoroka, tunambana mwenye zamu hapa kulete.
Kwa vile mmemshikilia tajiri yake.
Hatujamshikilia, tumempa siku 14 amlete huyo kijana. Kwa sababu wakati mwingine tunasikia ndo alimpa nauli akatoroka. Kwa hiyo uchunguzi unafanyika na atapatikana.
Sawa sawa.
Naam, na hilo ni jambo moja ambayo tumegusia, tunajaribu pia kugusia mengine. Kuna swala pia la utatuzi wa migogoro ambayo imekuwepo Kisarawe.
Sawa sawa.
Pengine kwa kifupi tu tujikumbushe kati ya moja ya vile ambavyo DC Magoti alivizungumza.
Mimi sitaki eneo moja liwe na maendeleo kuliko wengine. Hata nyie ni binadamu, si ndio? Sasa watu wengine wao wana tamaa, hawatosheki. Anayesema DC lile eneo alilouza Kiondo ni la kwangu, anyoshe mkono. Si ndio kijiji hiki jamani, mnalijua?
Mimi ni mtu ambaye sitaki mwananchi aonewe wala kudhulumiwa. Yaani mimi naamini na ufupi wangu nilizaliwa kusimamia haki. Mimi nataka naamini niende mbinguni kama dhambi nilishazifanya. Jamani, hiki si ni vijiji vyote, si ndio nyie? Ambaye anasema shamba la Kiondo, shamba la Kiondo hilo ni mali sio ya kwake.
Haya ni moja tu kati ya vile ambavyo wamezungumzia, na hapo ilikuwa zaidi kuhusiana na migogoro ya masuala ya ardhi, bila shaka ambayo imekuwa ikihusishwa.
Ndiyo.
Ni kwa kiasi gani hii imekuwa pia changamoto?
Kisarawe ni moja ya wilaya yenye utajiri mkubwa sana wa mashamba na maeneo, na ni wilaya yenye rutuba, yani kwa mikakati ikiwekwa vizuri Kisarawe inaweza ikalisha nusu ya nchi, na mashamba mengi sana yanatapeliwa Kisarawe. Baadhi ya viongozi na watendaji wa taasisi za serikali wengi sana wanatapeli kule wananchi wanahusika.
Wanahusika.
Yaani 80% ya watu wanaotapeli Kisarawe ni viongozi, baadhi ya viongozi na watendaji wa taasisi. Na huu mkutano niliofanya nilikusanya vijiji 6. Kuna mtu mmoja alikuwa na eneo lake kubwa la heka 100 na kesi iko mahakamani sasa hivi. Jana imesoma kwa mara ya kwanza. Huyo mtu akaamua kuuza eneo lake na ana hati. Kisarawe mwekezaji akija kwa wale watendaji wa chini, asipotoa rushwa hapewe eneo. Na akibahatika kuanza mradi anatengenezewa zengwe. Wanamnunua bibi wa miaka 60 mpaka 70, wanampanga. Wanasema nenda useme hili eneo ni la kwako. Kwa hiyo bibi anakuja ofisini analia kabisa, anakaa chini.
Yeah.
Anasema baba na bibi alizikwa hapa. Sasa ili sasa upate ukweli, ukikaa ofisini upate ukweli. Ili upate ukweli unatangaza mkutano siku 3. Unaitisha vijiji vyote, unaitisha viongozi waliokumaliza muda wao na waliopo. Unaweka muda pale, unapata ukweli. Hivi hivyo ofisi. Kwa hiyo mimi ndo maana nataka nitumie mkutano wa hadhara kwa wananchi. Bwana, eneo hili liko 1 2 3. Sasa huyu hapa, huyu bwana alinunua eneo na anajenga kiwanda kikubwa sana. Alinunua direct kwa mtu akupitia, unajua ukienda kununua eneo kuna wale wanaitwa watu wa pembeni wakati.
Yeah.
Yeah.
Sasa alienda straight akaliweka mzigo, akalipa pesa ya 10% ya kijiji, akachukua watu akaanza kazi. Mtu mmoja akaliuza eneo aliyemaliza muda wake, akamuuzia kiongozi mmoja mkubwa kwenye nchi.
Tofauti sasa.
Yule kiongozi na yeye naona ni mtovu wa nidhamu, nisemani kusema hivyo. Mkutano huo nauendesha alikuwepo kwenye huo mkutano na hakujitokeza, na yeye amenunua nje ya utaratibu kwa mtu aliyemaliza muda wake. Tuliyomaliza kesho yake akaenda akachukua watu na mapanga, wakaenda kuwafukuza yule mwekezaji, kumtishia kumkata mapanga. Kwa hiyo yule bwana amestop na tayari ameshaleta vifaa na nini
Ndio.
Na ndo kesi inaendelea.
kufanya kazi. Kwa hiyo yeye akanipeleka sasa mahakamani, sio kumshtaki mkuu wa wilaya, akamshtaki Magoti, akamshtaki mkurugenzi, akamshtaki mwanasheria mkuu wa serikali.
Sawa sawa, tutarejea hapo DC Magoti. Kwa sasa hivi tupate muda wa wadhamini wetu dakika chache tu, kisha tutarejea. Bado tunaye mkuu wa wilaya ya Kisarawe Petro Magoti. Tumerejea tena, tunazungumza mambo ya Kisarawe na tunaye mkuu wa wilaya ya Kisarawe. Kisarawe ni moja kati ya wilaya nyingi hapa nchini, lakini kwa namna ambavyo inaendeshwa hivi sasa imekuwa kivutio, imekuwa kwenye mijadala, matatizo na changamoto za Kisarawe, lakini pia furaha ambazo zinapatikana Kisarawe vimekuwa vikiwekwa hadharani ama vikiwa gumzo pia kwenye vyombo vya habari, kwenye mitandao ya kijamii. Na tumeona ni vizuri pia tukamwalika hapa mkuu wa wilaya ya Kisarawe Petro Magoti tuzungumze naye. Lakini wakati mwingine Hilda, tutapata muda twende Kisarawe kama DC atatualika
Tafadhali sana, karibuni sana.
Kutembelea.
tukajionee na sisi wenyewe mambo ambayo yako Kisarawe.
Na mimi kabla hujasema, naomba niwakaribishe tarehe 14 mwezi wa 8 nitakuwa na mkutano mkubwa sana haijawahi kutokea wa kufinalize migogoro ya Kisarawe.
Ndio.
Nitakuwa na wananchi zaidi ya 3,000 Homboza hiyo Parare, ndo wananchi Wamezulumiwa, wametapeliwa zaidi ya watu 4,000 na wameuziwa eneo la serikali. Unajua madalali wote wa Dar es Salaam wameungana na madalali wa Kisarawe. Kwa hiyo watu kama wanne watano wameenda wameuza eneo la serikali ambalo 2019 serikali ilirudisha kwenye halmashauri.
Ndio.
Alafu yule mtu akaenda akakata kata vipande akauzia watu. Eneo moja unakuta lina watu 28.
Ambao wanamiliki.
Sasa kuna hoja ipo kwamba viongozi wa wilaya hata viongozi wa kitaifa wakiitisha mkutano watu waje wazungumzie hii migogoro kwamba watu waliodhulumiwa, watu wanakuja wengi kweli kweli. Na ni wazi kwamba wewe unaamini kwenye mikutano unaweza kutatua hii migogoro, kwa sababu tunafahamu kwamba mifumo ya utoaji haki ni mifumo ya mahakama. Hii idadi ya watu wengi kiasi hiki ambao wanakuja kwenu kuleta hii migogoro kwenu viongozi, aidha hiyo viongozi wa serikali za mitaa au viongozi wa kitaifa, ni kwamba wamekosa imani na mifumo iliyopo ya utoaji haki ama ni nini hasa nyinyi mnakiona?
Kitu cha kwanza ngoja nikwambie kitu kimoja. Kwanza niseme kwamba hakuna mgogoro wote nchini unaweza ukamshinda mkuu wa wilaya. Narudia, hakuna mgogoro wa ardhi unaweza ukamshinda mkuu wa wilaya.
Kwa hiyo hapo DC unataka kusema nini kuhusu migogoro ambayo ipo na wakuu wa wilaya wapo?
Mimi niseme kwa upande wangu, kwa experience yangu niliyofanya na kwa experience yangu nilikofanya kazi na sasa, mimi na declare interest, hakuna mgogoro nchi hii unaweza ukamshinda mkuu wa wilaya. Kwa sababu kwa mfano juzi nimeangalia waziri wa ardhi ameenda sehemu, mtu ameng'ang'ania kwenye nyumba, sawa, amekataa kulipa kodi, hati ni ya yule mama.
Ndio.
Waziri kaja akasolve mgogoro dakika 15. Kila DC tuseme ana wizara nzima, ana mahakama ya sheria kwenye wilaya. Umenielewa? Kwa mfano mimi Kisarawe nina watu wa ardhi 16. Nina wanasheria watatu. Umenielewa? Nina kamati ya ulinzi na usalama. Lakini ukija kwenye kata kuna baraza la ardhi la kata, kuna baraza la ardhi la wilaya. Umenielewa? Hao watu wakiwa wazalendo, waaminifu wa kweli, wengi wao sio waaminifu, wamejawa na rushwa. Lakini ukikuta wale wazalendo kabisa, unapoitisha mkutano, na mimi nikienda sehemu siendi ili mradi nimeenda, yani nina skani. Yani kwa mfano tuseme kesho naenda tuseme Mafizi, tayari wiki moja kabla nimesha skani changamoto zote za pale.
Aha. Kama ni hivyo, unahitaji muda gani ili umalize migogoro yote ya ardhi ambayo ipo Kisarawe?
Kwa Kisarawe sasa hivi kwa spidi tulionayo, sio kumaliza, tuseme angalau wananchi ukifika anakufurahia. Ninahitaji miaka 2 kwa sababu dhurumaji ni kubwa. Kwa mfano sasa hivi Homboza tu kwenye kata kuna watu zaidi ya 4,000 wamedhulumiwa. Yaani mtu kata moja hiyo ni eneo moja ambalo limeuzwa na madalali watatu wanne tu, na yule dalali walivyo watu 4,000 kweli.
Kwenye kata moja hii. Watu 4,000 kwenye kata moja.
Homboza hiyo Parare inaitwa.
Inaweza ikawa nusu ya wakazi wa
Sasa kati ya wale wananchi wale 4,000 nimesha waskani wote, zaidi ya watu 2,800 ni kutoka Dar es Salaam. Wamekuja wamenunua wapi? Yule dalali ana hati, ana mihuri na amefungua fremu pale Homboza ambayo tayari sasa hii sheria imeshachukua, tumezifunga na wengine tumeshawakamata wako kwenye mahakama. Anauza ardhi yeye mwenyewe anasaini, ndo mwenyekiti, anamwambia mimi ndo mwenyekiti, na watu hawafuati ule utaratibu wa kununua. Ukitaka kununua ardhi, nenda kwa ofisi ya mtendaji wa kijiji, mtendaji wa kata, anapata historia. Sasa wao wanaenda kwa wajumbe, wengine wanatumia mabalozi. Na ndio maana nimekwambia pesa ni mwana haramu. Lakini jambo jingine ni kwamba unapata muda wa kumsikiliza. Kwa mfano huyu amenunua, wewe umenunua na huyu amenunua. Tunaangalia umenunua lini, wewe umenunua lini. Wewe umetumia mfumo gani kununua, huyu ametumia mfumo gani kununua. Tunaangalia hati nani imekuza. Ni very simple. Haihitaji sijui mambo ya kusema bwana haki nani. Kwa mfano mimi mwananchi wangu mmoja kutoka kata moja kwenda nyingine ni kilomita 120. Peleka kesi mahakamani, anatumia nauli shilingi 10,000 20,000. Anaenda mara ya kwanza, mara ya pili anaacha. Kwa hiyo anakuwa amedhulumiwa. Kwa hiyo hapo haki haiwezi kutendeka. Na mwananchi ni ngumu sana kwenda mahakamani kila wakati. Anaona anapoteza muda.
80% ya watu wananchi wangu wanatumia usafiri wa pikipiki kutokana na nature na jiografia ya maeneo. Kwa hiyo ndo maana nimeamua sasa, na Mheshimiwa Rais ametuelekeza tuwafate wananchi. Si unaona Mheshimiwa Rais anaenda kwenye wilaya, anaenda kwenye kata, anafanya ziara. Sasa kwa nini mimi mkuu wa wilaya nisizungukie wale watu ambao nimepewa angalau niweze kuwahudumia? Kwa hiyo ndo maana nimesema mami, nikiwa naenda sehemu namchukua wanasheria, watu wa ardhi, afisa ardhi, watu wa halmashauri, tuna mkurugenzi pale. Na mikutano yangu yote inaanza saa 6 saa 7 Mchana.
mchana.
Na nikifika kwenye mkutano hamna utambulisho, tunapoteza muda. Mkuu wa idara anajitambulisha akijibu hoja ya mwananchi. Kwa hiyo nikifika ni salamu kwa wananchi, natoa salamu nakaa. Kila mtu ana saa 7 mpaka saa 12.
Lakini wewe unajitambulisha.
Mimi sinajulikana hata nilipojitambulisha mkuu wa wilaya. Kwa hiyo hii zile mambo ya salamu, sijui mwenyekiti, mtendaji, sijui nini, masaa mawili.
Na mpaka sasa DC umekuwepo zaidi ya mwaka.
Yes, sasa hivi na mwaka na miezi miwili nafikiri.
Katika utatuzi sasa wa migogoro, umetatua migogoro mingapi mpaka sasa?
Nature kamili siwezi kukwambia, lakini niseme kwamba tumetatua migogoro mingi sana. Lakini kuna mwingine sasa unakuta amezulumu, unambana, unamwambia hapo umezulumu. Kwa hiyo anakuambia DC, mimi najicommit kwa barua, namlipa kidogo kidogo. Na hiyo imefanyika watu wengi sana. Sana sana. Kwa mfano pale Homboza watu zaidi ya tuliokuwa tunafanya, nilikuwa nataka kufanya tathmini ya mwaka mmoja. Homboza tu ndo sehemu ambayo imezulumika sana. Sehemu moja inaitwa Kifuru na Kiruvya kwa sababu ya miji. Zaidi ya watu 200 na kitu tumesha wasovu. Na hata sasa hivi ukienda pale ukafanya research wa nani Homboza, ukasema watu waliorudishiwa maeneo yao, mtu anauza nyumba yumo.
Na uligusia pia wapo baadhi ya viongozi ambao sio waadilifu wamehusika katika hii migogoro. Mnachukua hatua gani baada ya hapo?
Sasa ukikuta kiongozi ameshiriki, amenunua eneo au ametapeli mtu, kuna mamlaka zinahusika. Na wote tumewachakata vizuri. Wengi wamekuja bwana DC, ili bwana nilidanganywa na hivi, tukawa tunafanyaje? Hata jana nilikuwa naongea na mmoja, sitaki nimtaje, yuko nje ya nchi. Nimemwambia bana, hapo umedhulumu heka 3. Nikamwambia hivi na hii na hii, akanambia kiongozi, nitakuja tuliongea tulimaliza. Inawezekana ametuma wasaidizi wake wamechukua, amefanya. Sasa kiongozi unapokuwa kwenye serikali ukachukua kitu, hata kama umetumia njia ambazo sio sahihi, mwananchi akijua umemdhulumu, lawama inakuja kwa CCM. Unasikia serikali ya CCM na Mheshimiwa Rais hataki dhuluma kabisa, hapendi kabisa dhuluma. Kwa hiyo sisi tunamuita kwanza, kama mimi mkuu wa wilaya, bwana, hii ngoma sio yako. Mawili, kaa na huyu mtu malizane au nichukue. Anasema mimi tunakaa. Basi mimi nakuwa mtu kati. Mwananchi anakaa hapa, kiongozi kaa hapa. Namwambia ushahidi wangu ni huu hapa, nionyeshe document zako. Anasema mimi nilinunua kwa huyu. Namwambia mwenyekiti wa kijiji haruhusiwi kuuza ardhi. Hana mamlaka hayo kikatiba. Ulitakiwa ende kwa mtendaji, kwa mtendaji wakati wa kijiji. Haya, 10% ya kijiji iko wapi? Kwa hiyo wengi wanamaliza. Mmoja tu ndo naona kidogo anataka kuleta ukorofi, lakini najua nitamuhendo vizuri.
Sasa Petro Magoti ni mkuu wa wilaya ambaye pia ameamua kutumia mikutano ya hadhara kutatua matatizo ya wananchi. Hebu tujikumbushe moja kati ya mikutano ambayo amewahi kuifanya.
Unajua hapa Kisarawe imekuwa kama shamba la bibi. Hatumuonei mtu, hataki mtu mwishi kwa uoga, mwishi kwa uhuru. Kama kuna mtu anawadhulumu, sema DC tumedhulumiwa hapa. Lakini tusikae watu wachache hawafanyi kazi, wanakaa humu hivi kwa ajili ya kuvizia maeneo, watu wanakuja wanawatisha. Vijana, msimame kwa ajili ya maendeleo yenu, mpate maisha, mlee hawa wazee. Tusilete mzaha kwa mambo ya msingi. Kama watu mna maeneo mnaweka utaratibu mzuri, na mimi nilishasema sitaki mtu wangu adhulumiwe, na msiuze maeneo bila kupitia ofisi ya mtendaji wa kijiji wala kata, wanawadhulumu. Tunajua square meter sasa hivi mashamba yanapanda bei. Mtu anakuja anakudanganya danganya, anakupeleka huko da, anakununulia kuku soda, mara amekupendisha kwenye gari la kukodi, unaona ana hela, kumbe bwege tu.
Haya bwana, nafikiri ndio huo mkutano uliamua kuaddress mambo mengi wakati.
Sasa huu mkutano huo Kuna kiongozi mmoja amepiga kama heka 50. Ile kiongozi Twende tu hilo kwa sifuri kwanza.
Yaani huyo kiongozi ni wa ngazi gani?
Huyo kiongozi ametapeliwa na mtu ambaye sio mwenye eneo. Sasa naye akataka kuvimba. Sasa kwa level yake yeye alitakiwa hata anipigie simu. DC, nataka eneo, nitafutie mtu ambaye anauza eneo, nataka na namna hii na hii. Sasa hawaji kwenye ofisi ya wilaya, kwa nafasi yake alitakiwa aje kwangu, anaambia bwana, mimi nataka eneo fulani, sehemu fulani, mimi niwaite watu wa ardhi. Ni utaratibu upo tu kununua eneo, tunasaidia maelekezo, bwana umtafutie eneo ambaye mtu yuko tayari kuuza. Sasa kwa nature aliyokuwa ametumia akarobu watu pale, afu akafanya vurugu kwa nafasi yake, akajiona yeye. Lakini kwenye ngazi ya wilaya, mkuu wa wilaya ni mtu mkubwa kubwa kweli kweli, kwa sababu mimi pale kimamlaka ni mwakilishi wa Mheshimiwa Rais. Ukiona kiongozi anakuja kwenye wilaya anamdharau DC, amemdharau Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo yule tutadili naye kweli kweli, na ile eneo litarudi. Kwa sababu lengo ni kusimamia haki. Na hiyo hao ndo wanazuka, nasikia huyo anamaliza miteteo bila takiwa aende mahakamani. Tuendaje mahakamani? Mimi nimeona simu ni ya kwangu hii hapa, ina laini yangu. Na password naijua. Sasa niende mahakamani tena? Sinaichukua.
Sasa nimesikia pia pale ukizungumza kuhusiana na vijana wajitahidi wafanye kazi kwa bidii, watunze wazee wao na vitu kama hivyo, lakini pia swala la malezi imekuwa ni moja kati ya vitu ambavyo umekuwa ukivipigia chapuo.
Yeye ndo atafute haki.
Tuangalie kuhusiana na moja kati ya video ambazo alikuwa anazungumzia jambo hilo.
Na nyie huku Kisarawe amelifanya kama vile, yani kama vile ni wali wa harusini. Mnakuja huku watu mnauzia maeneo bei ndogo. Kiluvya wanauza square mita moja shilingi 15,000. Ubungo mpaka 50,000. Kisarawe mnang'ang'ana kuuza square mita moja shilingi 3,000. Kama leo una miaka 40, 20, 30, niliwaambia mvumilie mwaka mmoja, tuweke utaratibu, ardhi pande. Kama umeishi miaka 40, unashindwaje kuvumilia ndani ya miezi mitatu minne, na wawekezaji wanakuja mashamba. Sasa hivi mnaona hii barabara wanajenga mitaro, tutaitengeneza vizuri, magari huku taweka daradara, mwendo kasi inakuja hadi Pugu, magari yale yote yanakuja huku, usafiri tena hamtumii pikipiki. Yale magari Dar es Salaam hayatumiki, yote yatakuja huku. Ndio maana tunalima barabara, mnaona kote huko Manguruwe greda inapita. Ukienda hii kilomita 19 ule mlima wote umesagwa, kama mkipitia kwenda Kiluvya mnaona hii. Kwa hiyo mvumilieni, mtapata pesa. Mnadanganya vijana wenu wanauza ardhi, wanaenda wanaishi Chanika, Tabata, anafungua kasaruni, anazaa kule watoto analeta huku, kama zizi unahamisha. Nyie wote hapa mna wajukuu, ni muda wenu wa kula maisha. Unalala na mtoto wewe, naambie bibi kama huyu bibi, una wajukuu wangapi? Ha? 6. Umezaa watoto wangapi? Unaona, watoto wanne wamemletea bibi wajukuu 6. Sasa unashangaa vijana wanne waliolelewa na huyu bibi, karibuni vijana wanne wanashindwa kumlea huyu bibi, ila huyu bibi kalea vijana wanne wanaishi da. Lazima hawakai huku. Kwa hiyo kule wanazaa wanaleta, yaani ni kama vile unavuna mahindi unapeleka kwenye gara, na unaweza kukuta hapa kila mtoto na mama yake, si ndio bibi?
Sasa unajua changamoto sio tu Kisarawe, ni changamoto ya nchi nzima kuhusiana na vijana na kuwatunza wazee wao. Badala ya vijana kuwatunza wazee ni kama wanawaletea tena mzigo.
Wazee wanaendelea kuwatunza.
Yaani mimi kwa Kisarawe nina bado nasumbua kichwa nifanyeje?
Bado hujajua.
Yani bado natafuta njia nzuri ya kuwadhibiti hawa vijana. Vijana wametelekeza family. Yaani nimeenda sehemu moja inaitwa Kibuta. Bibi ni kiwete, kiwete kabisa. Amezaa, ana watoto wanne. Mtoto mmoja ameolewa na mtu mkubwa, yani ambaye maisha tuseme ya ile ya mboga saba. Mtoto mwingine ameolewa na mtu ambaye naye yani hela ya kula haikosekani.
Mwingine ndo ana saruni, yule mwingine ameolewa na kiongozi mkubwa. Mvua imenyesha, maji bibi amemfikia mshingoni. Diwani ameniomba niende nitembelee zahanati kwa ajili ya kuhamasisha kuelekeza TANESCO apeleke umeme. Yule bibi naona anajivuta. Unajua ukiwa kwenye mkutano unaangalia, unaona huyu anataka, nikasema mpelekeni mic. Bibi analia, nisaidie mkuu wa wilaya, nisaidie, maji yamefika humu shingoni. Diwani akanionyesha simu. Wamemtelekeza bibi yao na wana maisha mazuri. Bibi anafia ndani ya nyumba. Nyumba tuende kuiangalia iko hivi imekaa, utafikiri ngumbo la DC. Nikamwelekeza mkuu diwani ndani ya masaa 24. Huyu binti ambaye mmewaka na mama arudi ajimjengee babake hapa. Rasivyo huyu bwana nitamripoti kwa mkuu wake wa kazi. Nitaomba kibali kwa mkuu wa mkoa tumripoti. Wameenda wamemjengea. Kwa hiyo wakati mwingine watu wametelekeza familia bibi, kila bibi ana wajukuu 4, 5, 6 mpaka 7. Mimi mtu kuzaa is fine. Lakini kwa nini washindwe kuwalea wazazi wao? Wote wanaishi da. Inawezekana hata hapa Azam naona kukuta kuna wafanyakazi wanaishi Kisarawe, wametelekeza wazazi wao wako huku. Mwe mnauzana bwana, mnatembeleana. Mfanyeni hata wakati mwingine mnatembeleana kusalimiana, kwenu ni wapi bwana?
Twende tukapaone.
Mkaone. Wametelekeza sana. Mimi kwa kweli inaniumiza. Na wanazaa huku wote wote wako
Lakini kwa nafasi yako nadhani unaweza kushughulikia mambo hayo.
Ninaweza kwa sababu serikali uingilii, tunaingilia moja. Mimi ndo mlezi wa wilaya. Malezi kwa mfano ule ni unyanyasaji, umemtelekeza mzazi wako. Yani kwenye sheria tunapitia maendeleo ya jamii. Inawezekana kila kitu. Inawezekana mkikaa, yani kama jambo lina nia njema na huyu binti anahangaika na wale watoto wajukuu 6, ina maana hawapati matunzo bora. Baba ametelekeza family, kisheria unaruhusiwa kumuita alete matumizi. Kwa hiyo inawezekana, serikali haishindi kitu.
Ni sisi tunakushukuru kwa muda wako, lakini tumalizie.
Asante sana.
Unatatua changamoto za watu wa Kisarawe, lakini pia kuna namna unawapa furaha.
Anatoa burudani
Uongozi, kiongozi utakiwi kuwa kama vile unaendesha mafunzo ya JKT. Hata JKT wakati mwingine unaona wanaimba wanacheza. Mimi nimepewa kazi moja na Mheshimiwa Rais kuwahudumia wana Kisarawe. Na sipendi na ninaomba kila siku Mheshimiwa Rais asije akasema kwa nini nilimteua Magoti kwenda Kisarawe. Hafanyi yale nayo. Mimi napenda nione Mheshimiwa Rais natekeleza maelekezo yake, nasimamia kila ambacho matamanio yake na mafanikio yake kwa wananchi na yafanikishwa kama yalivyo.
Ndiyo. Sasa hapo kwenye kuwapa wananchi furaha, hebu tujikumbushe tu
kwa kifupi. Haya, hapo ukiwa
Na mimi matamanio yangu ninapenda kama ningekuwa na uwezo, nataka kitu kila baada ya miezi mitatu nakifanya. Yani ni unajua Mheshimiwa Rais amefanya mambo makubwa sana na napenda aone watu wake wanafurahi. Napenda vijana wangu wakikusana hapo wanabadilishana mawazo, wanafurahi, waenjoy maisha au wameyastay kwa madarakani. Kuna kazi, kuna maisha baada ya kazi.
Ndio.
Wakikaa hapo vijana wamekusanyika sehemu mbalimbali, wanaenjoy, wanafurahi. Lakini pili, lengo la kwangu ni kuwaweka karibu, wasione wengine mkuu wa mkoa anamwona mtu, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya anamwona mtu mkubwa, wanamuogopa. Mimi nataka niishi yale maisha ya kihalisi. Ndio maana mimi 90% ya kazi zangu nafanya site. Mimi ofisini nakaa mara mbili kwa wiki.
Kwa maana hata suti unakula mara chache sana.
Sasa suti Kisarawe sasa nikavaa suti. Ukiona nimevaa suti, labda nilikuwa nimeenda mkoani au kuna shughuli. Mimi napiga casual.
Au kipindi kile ukiwa State House ndio kidogo tulikuwa tunakuona una.
Huwa nikija huku pembeni napiga piga vyombo kidogo, vyombo, lakini unajua ukivaa suti unakutana na mwananchi amevaa ndara, yuko maisha ya chini,
Asante.
Yeah.
akakwambia leo usijara na chumvi. Mwingine anaona yani wewe una daraja fulani.
Kwa hiyo kwenye uongozi lazima uishi maisha yanaendana na watu wako.
Sawa sawa DC, tunakushukuru sana.
Tunakushukuru
Asante
Mungu awabariki sana.
sana.
sana kwa kuja kututembelea.
Asante sana.
Sasa ni zamu yetu kama ulivyotukaribisha kuja kutusalimu Kisarawe.
Ndiyo. Ni waombe sana, njooni tarehe 14 mwezi wa 8. Mungu akijali atakuwa na mkutano mkubwa sana. Na mimi nitawaandalia mihogo, korosho na mpate testi ya mbuzi wa Kisarawe. Mbuzi wetu ni natural, tofauti na kwenu.
Wa tofauti.
Basi tunakushukuru sana.
Mtaniambia mnakuja wangapi?
Tutakupigia.
Karibuni sana.
Asante sana.
Tutapata mawasiliano kwa Richard Ngaila, kwa tutakupigia.
Niwashukuruni sana.
Shukrani sana.
Mungu awabariki sana.
Asante sana. Ni Petro Magoti huyo, mkuu wa wilaya ya Kisarawe.